Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Harmonize ni msanii mkubwa kabisa ambaye ametokea pale WCB, na hili naweza nikasema kwamba ni zao la Diamond Platnumz ambaye yeye ndiye aliyemkuza mpaka kafikia pale alipo. Lakini kinachoendelea kwa sasa hivi inaonekana Harmonize yawezekana akajitoa pale WCB kwa sababu hii moja kubwa ambayo nitakwenda kukuelezea mtazamaji, na naomba uniambie, unipe maoni yako wewe kuhusiana na hili swala au kuhusu Harmonize kujitoa WCB Wasafi au katika lebo ya Wasafi. Sawa, ni msanii mkubwa, anafanya vyema na yuko vizuri, lakini je, kujitoa WCB ni kwamba ni kitu ambacho anaweza akakimudu akasimama peke yake kama yeye, au ndio kujichimbia kaburi la kupotea kama wanavyodai wengine kwamba Harmonize, Diamond msanii ambaye ana fitina kubwa sana, akiamua kukupoteza kwenye game anakupoteza bila shaka. Basi iko hivi, na ikumbuke tu kwamba sasa hivi Wasafi Festival imepamba moto, na kwa sasa hivi mwaka 2019 wanaanzia pale Muleba, na katika listi ambayo wameiandaa wametengeneza, Harmonize hayupo katika hiyo list, na hiyo ndo sababu kubwa kwamba yawezekana huyo jamaa kajiondoa katika lebo ya WCB, na kinachosemekana ni kwamba yeye anasema haina maslahi kwake. Sasa sijajua ni nini kinachoendelea, kwa sababu siku hiyo Harmonize hakuna kwamba labda na show nchi nyingine, na hata kama angekuwa na show nchi nyingine sidhani kama wangemruhusu aendelee katika hiyo lebo nyingine au akaenda kufanya show katika hiyo sehemu nyingine. Na list ya wasanii ambao wapo na ma DJ ambao wameandaa kutoka pale WCB, wa kwanza amemtoa DJ Jaco, pia kuna Mbosso ambaye anatokea pale pale WCB, kuna Young Killer, kuna msanii mwingine anaitwa Luby, kuna msanii ambaye anatokea pale WCB Rayvanny, kuna DJ Omi Crazy, kuna Queen Darleen kutokea WCB, kuna Country Boy na kuna Ravarava yupo pale na yeye, lakini bila kumsahau Dulla Makabila mzee wa Singeli. Lakini wa mwisho nafunga kazi kutokea hapo ni msanii baba yao au mkubwa kiongozi wao ni Diamond Platnumz, na hatujaona chochote kutokea kwa Harmonize, na katika peji yake ya Instagram ameweza kuposti video au clip moja tu ambayo ikitangaza hilo swala, na hicho ndo kitu ambacho wengi wao wameanza kujaji na kuhoji kwamba huyu jamaa kashajiengua na kajimegua WCB. Lakini kwa watu wengine kwa mtazamo wao wanadai kwamba asingejiondoa katika lebo hiyo ya Wasafi, kwamba aweze kuandaa shughuli zake au show zake yeye kama yeye, lakini pia kwenye show au kwenye shughuli zote za WCB aweze kuwepo. Ndivyo mtazamo wa watu wengine. Sijajua wewe mtazamo wako ni nini kwa kile kinachosemekana kwamba huyu jamaa kajiondoa WCB, na sababu kubwa ni kwamba hayupo kwenye listi ya Wasafi Festival, na ukiangalia siku hiyo au tarehe hiyo ya tarehe 19 ambayo anakuwepo pale Muleba, yeye hayupo. Ni kwamba hakuna show yoyote ambayo ameposti kwamba atakuwa na show sehemu fulani, lakini hapa juzi kati alikuwepo Sudani. Mtazamaji, toa maoni yako kupitia ukurasa wako hapo hapo kwenye comment ili tuambizane, je, anachokifanya Harmonize anapotea au ndo kujichimbia kaburi yeye, au ndio anavyojitengenezea platform kubwa ya yeye kusimama yeye kama yeye? Mtazamaji, toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati, bye bye.